Kuu Tanzania Bara sasa, mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara Yanga wamezidi kuikaba koo Simba katika kilele cha msimamo wa Ligi Kuu baada ya kuchomoza na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Mwadui FC ya Shinyanga. Yanga walijipatia bao la kuongoza kunako dakika ya 3 ya mchezo kupitia kwa Simon Msuva kwa kichwa akiunganisha majalo maridhawa ya Oscar Joshua. Mwadui FC walisawazisha bao hilo katika dakika ya 14 kupitia kwa Kevin Sabati kabla Haruna Niyonzima kupachika bao la Manungu Turiani. Wenyeji wanatamtam Mtibwa Sugar wameangukia pua baada ya kutandikwa bao 1-0 na Azam FC, mchezo uliofanyika katika dimba la ushindi la Azam lipachikwa kimiani na nahodha wake John Bocco Adebayo kwa mkwaju wa penalty baada ya mlinzi wa Mtibwa Sugar kumfanyia madhambi Kipri Cheche katika eneo la hatari. Kwa matokeo hayo, Simba inaendelea kukamata usukani wa ligi hiyo ikiwa na pointi 57 ikifuatiwa na Yanga wenye pointi 56, huku waoka mikate wa Azam FC wakisalia katika nafasi ya tatu wakiwa wamejikusanyia jumla pointi 54.